Mambo vipi? Kwa majina naitwa Morris Makalios, ni CEO wa King Moris TV. Nikukaribishe katika makala hii ili uweze kujifunza, kuelimika na kuburudika. Katika makala hizi utaweza kupata mambo ambayo haujawahi kuyasikia kokote: historia za zamani, makala za siasa, makala za burudani. Yote haya utayapata ndani ya King Moris TV. Unachotakiwa kufanya ni kusubscribe channel hii. Kaa nami katika makala hii ili uweze kujifunza mambo mengi. Amani iwe juu yenu. Asante. Habari za wakati huu, ni wakati mwingine nikukaribishe katika makala hii. Makala ya leo tutaenda kumwangazia Rais wa Rwanda Paul Kagame. Ana maswali mengi anajiuliza. Kagame anaanza kusema, tumesikia kuhusu walinda amani na Umoja wa Mataifa ndani ya Kongo zaidi ya miaka 30 sasa. Rais wa Rwanda anauliza, UN imekuwa Kongo kwa miongo mitatu, lakini mgogoro hauishi, kuna tatizo gani? Kagame anahoji, ikiwa UN ilikusudia kuleta suluhu, kwa nini mgogoro bado unaendelea? Alitarajia miaka 10 ingetosha kuona matokeo chanya, lakini hali inaendelea kuwa mbaya. Swali lake kuu, UN inafaidika na nini kutokana na uwekezaji wake mkubwa huko Kongo? Kwa nini wanatumia gharama kubwa lakini suluhisho halionekani? Kwa mujibu wa Kagame, UN ina wanajeshi zaidi ya 13,500 ndani ya Kongo, lakini bado inashindwa kuimarisha usalama. Ni vipi chombo kikubwa kama UN kinashindwa kupata suluhu la kudumu? Kagame anasema UN inaitumia Rwanda kama ngao ya kuficha matatizo ndani ya Kongo. Hii inamaanisha nini? Anaashiria kwamba UN inaitumia Rwanda kama kisingizio cha kushindwa kwake. Mgogoro wa Kongo una wahusika wengi sana, ikiwemo serikali ya DRC, makundi ya waasi, UN na mataifa jirani. Kagame anadai kuwa badala ya kutatua mgogoro, UN inaonekana kujikita zaidi kwenye uwepo wake wa kudumu huko. Hili ni swali jipya. Wengi wamehoji kama MONUSCO, kikosi cha UN, kweli kina dhamira ya kurejesha amani au ni sehemu ya mtandao wa masuala ya kisiasa na uchumi. Kagame anaweka wazi kuwa Rwanda inalaumiwa mara kwa mara kuhusu hali ya usalama wa Kongo, lakini anahoji kama huo ni mkakati wa kuipunguzia UN lawama kwa kushindwa kwake. Jibu la swali haya si rahisi, lakini hoja ya Kagame inadhihirisha swali kubwa. Je, UN iko Kongo kwa amani na kuna ajenda nyingine? Wewe una mtazamo gani kuhusu makala hii? Kuhusu hoja za Kagame? Niandikie sehemu ya comment nini mtazamo wako na maoni yako nini kuhusu hoja kubwa na nzito alizozitoa Rais Paul Kagame. Hadi wakati mwingine, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe katika channel hii, kulike, kushare na kucomment. Asante sana.